Kama nilivyokujuza ni kwamba mkutano maalum wa kuweka mikakati kuweza kuwafikia watu milioni 300 wapate umeme ifikapo mwaka 2030 ulioanza Jumatatu unakamilika leo katika mji wa kibiashara wa Dar es Salaam nchini Tanzania. Takwimu zinaonyesha kwamba watu milioni 600 barani Afrika hawana umeme kabisa, huenda nusu yao wakapata nishati hiyo ndani ya miaka 5 ijayo. Lakini hili litawezekana na ni kwa kiasi gani itachangia kukuza uchumi wa nchi za bara Afrika? Nimezungumza na mchumi Vincent Kimosop kutoka nchini Kenya pamoja na msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa.
Tunashukuru kwanza, mkutano umefanyika kwa siku ya kwanza kwa mafanikio makubwa. Ni mkutano ambao wadau wa nishati wanakutana pamoja kutoka barani Afrika na hata nje ya Afrika kujadili namna ambavyo watawasaidia wa Afrika milioni 300 kati ya 600 ambao hawana umeme kupata umeme. Jambo moja kubwa ambalo limejitokeza ni la wadau kuweka ahadi zao za namna gani watatekeleza miradi mbalimbali kwa ushirikiano na serikali, iwe ni ushirikiano wa serikali na serikali ama serikali na sekta binafsi ama wadau wa maendeleo na serikali, wadau na sekta binafsi kwa maisha ya sasa, kwamba huwezi kuzungumza kusaidia kukuza uchumi wa Afrika kama Afrika haina umeme wa kutosha.
Vincent Kimosop, azimio kuu ni kuhakikisha kwamba watu milioni 300 hasa wanaoishi vijijini wanapata umeme. Sasa je, unafikiri hili litaweza kufikiwa vipi? Changamoto ambazo bara la Afrika limekuwa likikumbana nazo katika maeneo mengi, unaona ni rahisi kiasi gani hasa hili kuweza kuwezekana katika mambo haya ya nishati? Tunajua pia Benki ya Dunia wakati mwingine imekuwa na miradi kama hii mikubwa tu yenye malengo ambayo wakati mwingine hata haifikiwi. Sijui utasema nini hapa?
Kuna changamoto mambo ya ufisadi ambayo tunasikia wakati mwingine kutokana na miradi kama haya. Kuna changamoto ambayo wakati mwingine unachukua muda mrefu kuweza kuwafikia yale malengo, kufuatilia na kuweza kueleza na kujumuisha watu katika hizo miradi. Hizo changamoto zinafaa kukabiliwa ili tuweze kuyamudu yale changamoto na mahitaji ambayo watu wetu wako nazo.
Gerson Msigwa, taifa la Tanzania limekuwa mwenyeji kwa mwaka huu katika mkutano huu. Sasa kama taifa pengine limenufaika kiasi gani wakati huu mkutano huu unapomalizika hii leo?
Viongozi wengi wa Afrika wamependa waje hapa waone Tanzania inafanya nini, na hata katika makala ambazo zinawasilishwa kwenye mkutano huu unakuta kila wakati kuna mwasilishaji kutoka Tanzania ambao wanaeleza namna ambavyo nchi imepata mafanikio. Tanzania bado inayo kazi ya kuimarisha miundombinu yake ya umeme. Katika baadhi ya maeneo wakati fulani kumekuwa na mgao wa umeme Tanzania, ni mgao unaosababishwa na changamoto za kuchakaa kwa miundombinu. Katika miaka 4 tunataka kutumia takriban shilingi trilioni 4 kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya umeme, tunaongeza usambazaji, lakini pia tunajenga hivyo vituo ambavyo vitasaidia kupooza umeme. Mkutano huu faida yake ni kwamba wanakuja wadau muhimu ambao tunawahitaji kwenye kazi hiyo, kwenye kupata hizo fedha za kusambaza huo umeme. Umeona katika mada ya kwanza Rais wa Benki ya Dunia Dr. Ajay Banga, lakini pia tulikuwa na Rajiv Shah wa Rockefeller Foundation, lakini pia Dr. Akinwumi Adesina, ambao wote wameeleza namna ambavyo taasisi zao ziko tayari kushirikiana na wadau mbalimbali katika kufanikisha ndoto ya kuwapatia umeme wa Afrika milioni 300.
Kimosop, kuhakikisha watu milioni 300 wanapata umeme kufikia mwaka 2030 ni kwa njia ya mkopo, huoni kama hii inazidi kuyasukuma mataifa ya Afrika na kuyaingiza katika madeni zaidi?
Hatuwezi kuepukana na mambo ya madeni kwa sababu kuna njia mbili ya serikali za Afrika ama serikali yote kupata pesa ile ambayo yatatumika katika mambo ya maendeleo. Kwanza ni mambo ya kuweza watu kulipa ushuru, na ya pili, watu wasipolipa ushuru tunaelekea mambo ya kukopa madeni. Sioni shida hiyo mambo ya madeni, shida ni kuzidisha ile kuzalisha na kuzalisha kwa njia ambayo tunapata faida inayofaa. Hatuwezi kuepuka madeni. Hata nchi ya Amerika ambayo ni taifa ambalo limeendelea, wao pia na wako na madeni. Nchi ya China wanako na madeni mengi ambayo ni wale ambao wanawadai ni nchi ya China. Sasa hauwezi kuepuka mambo ya madeni. Kile ambacho tunaweza epuka ni kuhakikisha kwamba tunapokopa haya madeni yanaenda kwa vitu ambavyo yatanufaisha na kuweza kuleta faida kwa wananchi wa kawaida. Ndio maana sio vitu ya utawala bora, kuzidisha uzalishaji, ili tunapozalisha kama taifa Tunaweza kuhakikisha kwamba watu wetu wananufaika, wanahusika kwa njia ambayo wananufaika kwa gurudumu la uchumi unaposonga mbele.
Mbali na masuala haya nishati hasa ya umeme, pengine maazimio gani mengine ambayo yatafikiwa katika mkutano huu na yatakuwa na tija kwa nchi nyingi bara Afrika, Tanzania ikiwemo? Gerson Msigwa.
Kupitia mkutano huu kutakuwa na mawasilisho ya mipango mahususi ya nishati inaitwa National Energy Compact kama kwa nchi 14. Tutakapokuwa tunaumaliza kutatangazwa azimio la Dar es Salaam. Sasa azimio la Dar es Salaam ndilo litatoa ahadi ya namna gani tunafanikisha mpango huu wa kuwapatia umeme wa Afrika milioni 300 kati ya zaidi ya milioni 600 ambao hawana umeme. Sasa kutoka hapo ndio tutajua nini ambacho kitakuwa kimejiri, wakuu wa nchi watakuwa wameamua nini, lakini itakuwa ni katika kutimiza ajenda hii ya kuhakikisha tunaongeza usambazaji wa umeme, tunaongeza uzalishaji wa umeme, na sio umeme tu, umeme safi.
Ikiwa mpango huu utafanikiwa hata kama si kwa 100% ifikapo mwaka 2030 kuweza kufikisha nishati ya umeme kwa Afrika milioni 300, nadhani utasaidia kiasi gani kukuza uchumi wa mataifa nufaika?
Unapopata wao wanapofikishiwa mambo ya stima, unapata kwamba wanaweza kuhusika zaidi katika mambo ya kiuchumi. Angalia mambo ya afya katika mahospitali na zahanati, watu wanaweza kupata afya bora zaidi na kudumisha miundo msingi bora. Lazima pia tuangalie mambo ya utawala, tuhakikishe kwamba watu wanahusishwa katika mambo haya, watu waelewe, kwa sababu watu kuelewa kwamba ni manufaa gani itapatikana kutokana na mambo ya miundo msingi, stima, vitu kama hiyo kufanyika.
Na unaona ni rahisi kiasi gani, Gerson Msigwa, azimio hili kuweza kufikiwa kufika mwaka 2030? Tunavyojua mataifa mengi bara Afrika yana changamoto nyingi, hasa swala zima la miundombinu. Ni jambo la kuwezekana hivi tunavyoliona kwa picha ya sasa?
Linawezekana kwa sababu nishati ni biashara. Kwa mfano, waziri wa Zambia ametangaza wazi kwamba njooni wawekezaji wa nishati, njooni Zambia muwekeze, mpate pesa, mpate faida kubwa. Kwa hiyo nishati ni biashara, sio jukumu la kutoa huduma. Ni eneo ambalo ukiwaleta pamoja wawekezaji, sekta binafsi na wadau mbalimbali wa maendeleo, zikiwepo hizo benki za maendeleo, asasi za kiraia, ni jambo ambalo linatekelezeka kwa sababu wanaokuja kuwekeza hapo hawaji kutupa hela, wanakuja kuwekeza ili wapate pesa. Muhimu kwenye mkutano huu ni kila ambacho Dr. Akinwumi Adesina, rais wa AfDB, Benki ya Maendeleo ya Afrika, amekisema kwamba hapa tunataka commitment, tunataka uwazi, waseme kwa uwazi, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Na tumeweza kusikia kwa mfano, umeona tamko la OPEC, wanasema wao kwenye kuunga mkono juhudi hizi wataweka dola bilioni 1. Sasa na wengine wameendelea kusema, wamesema na wengine wengi. Maanake ni kwamba kila anayeahidi, maandiko yataandika, teknolojia itaonyesha kuna ahadi hii ya taasisi hii inabidi atekeleze. Atatekeleza Tanzania, atatekeleza Kenya, atatekeleza Botswana au nchi nyingine, haitajalisha, lakini muhimu ni kwamba hizi ahadi zote ni lazima zitekelezwe. Lakini jingine jambo kubwa na muhimu inakwenda kuzungumza soko la pamoja la nishati ya umeme. Hicho ni kitu muhimu, maanake ni kwamba tukitengeneza grid ya umeme wa Afrika, tukaunganisha hizi grid ndogo ndogo, grid ya kusini mwa Afrika, grid ya kaskazini, grid ya magharibi, tukaziunganisha pamoja, maanake ni kwamba uzalishaji unaweza ukafanyika sehemu yoyote ya Afrika na umeme ule ukanufaisha sehemu nyingine kubwa ya Afrika. Kwa hiyo ni mkutano muhimu sana ambao kwa kweli maazimio yakisimamiwa yakatekelezwa, tutamaliza kuwapatia umeme wa Afrika milioni 300 hata na zaidi.
Haya, ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania huyu, ambaye Tanzania ni mwenyeji wa mkutano wa nishati ambao unatamatika leo jijini Dar es Salaam. Gerson Msigwa alikuwa pia na mchumi Vincent Kimosop kutoka kule nchini Kenya.